Leo nataka nikukumbushe kanuni tatu ambazo ukizitumia kama mfanyabiashara zitakusaidia kukuza mauzo ya biashara yako. Kanuni ya kwanza ambayo nitakwenda kukukumbusha ni kuhakikisha unaijua vizuri bidhaa yako. Hakikisha unaimaster vizuri bidhaa yako. Hakikisha unakuwa genius kwenye kile unachokiuza. Kwa mfano, labda unauza unga wa lishe. Hakikisha unaujua vizuri unga wako wa lishe, ujue una virutubisho gani, vitu gani vinahitajika kwenye unga wa lishe, na ili kuwa rahisi zaidi kuujua ule unga wa lishe unaouza, unaweza ukawasiliana na mzalishaji akakuelezea vitu vinavyopatikana katika ule unga. Kwa mfano, kwenye unga wa lishe kuna mchele, labda kuna mahindi, kuna soya, kuna karanga. Hivi vitu vyote vinapatikana kwenye kitu kimoja. Kwa hiyo wakati unamuelezea mteja, una uwezo wa kumwelezea kwamba hivi vitu vyote vinne au vitano vinapatikana kwenye kitu kimoja na kwamba kina virutubisho kadhaa. Ukiweza kumwelezea vizuri na ukiweza kuijua vizuri bidhaa yako, itakusaidia hata katika kuiuza, itakuwa ni rahisi sana kwa sababu unaijua vizuri na unaweza kuielezea vizuri kwa mteja. Lakini kanuni ya pili tutakayokwenda kuiangalia ni kuhakikisha unatanguliza thamani na sio bei. Yes, hakikisha unatanguliza thamani ya bidhaa na sio bei. Hapa kwa mfano labda unauza mchele. Katika mchele kuna mchele aina tofauti tofauti, kuna grade 1, grade 2, kuna mchele wa zamani na mchele mpya. Hakikisha unajua kwamba mchele wa zamani thamani yake kwamba unavimba, kwamba mchele wa zamani unahitaji maji mengi, lakini pia unavimba. Mchele mpya unahitaji maji kidogo. Kwa hiyo hakikisha unajua ile thamani. Ukimwonyesha mteja ile thamani, ni rahisi hata kukupa ile bei utakayomtajia. Kwanza tanguliza thamani, alafu bei itafuata baadaye. Hivyo hivyo kama unauza electronic devices, labda kama unauza laptop, kwamba hakikisha unajua laptop ninazoziuza mimi ina RAM kiasi gani, labda CPU yake ina ukubwa kiasi gani. Usijue tu kutosha kwamba isitoshe kujua tu kwamba laptop yangu inawaka. Hapana, hakikisha ina vitu gani ndani, vile vitu vilivyo navyo ndani, zile specifications zilizonazo ndio ule uthamani. Kwa hiyo ukimwelezea mteja akaona ina thamani kubwa, itakuwa ni rahisi mteja kukupa kiasi chochote kile utakachomtajia, kwa sababu umetanguliza thamani kwanza, alafu bei inafuata baadaye. Lakini kanuni ya tatu na ya mwisho nataka nikukumbushe leo ni kujua namna nzuri ya kuipresent bidhaa yako kwa mteja. Ya tatu au kanuni ya tatu tunayokwenda kumaliza nayo siku ya leo ni kuhakikisha unajua namna ya kuipresent bidhaa yako kwa mteja. Yes, hapa unatakiwa ujue namna ya kuielezea bidhaa yako kwa mteja kama anapokuwa amekuja kuinunua. Kwa mfano tuchukulie labda unauza mikanda. Wakati unaelezea mkanda wako hakikisha unataja zile thamani specific, yani kwamba kwa mfano labda mkanda wangu ni wa ngozi, zile sifa ambazo ni maalum kwamba mkanda wangu ni wa ngozi, obviously mkanda wa ngozi unadumu kwa muda mrefu. Kwa hiyo kama ni mashati, mashati yangu ni ya cotton, mashati ya cotton ni mazito, hayapauki na hayawahi kuchanika. Kwa hiyo hakikisha unazijua zile sifa maalum. Wakati unamuelezea mteja, mtajie zile sifa maalum na acha kumtajia zile sifa ambazo ni za general, ni za kawaida, na hiyo itakusaidia kuuza kwa sababu unakuwa umekielezea vizuri, umeielezea vizuri ile bidhaa yako ambayo unaiuza. Kwa hiyo itakusaidia sana kuongeza mauzo yako kwa sababu unaijua na umeielezea vizuri. Kwa hiyo hakikisha unazizingatia hizo kanuni tatu na zitakusaidia kuyakuza mauzo yako siku kwa siku. Asante na karibu tena, endelea kufuatilia.